Karibu Tuzo Online.
Mambo safi.
Uko vizuri kabisa.
Gwede gwede.
Sawa.
Mm.
Mnaenda kukutana na Singida Big Stars, mchezo ambao mlitoka sare mkiwa ugenini.
Mm-hmm, mm-hmm.
Niliona kwenye post yako kwenye Instagram umesema ni mechi ya ni kama kisasi vile.
Mm-hmm.
Kwa nini?
Mm-hmm, mm-hmm.
Mm.
Ya, ni mechi ya kisasi dhidi ya Singida Big Stars. Ni mechi ambayo tunakwenda kuwauliza Singida walipataje sare nyumbani kwao pale Liti. Ni mechi ambayo sisi kama Simba tumeitolea macho kweli kweli, yaani ni mechi ambayo tumeikodolea na tuna hasira nayo kubwa ili tuweze kupata matokeo mazuri. Ni mechi ambayo zina sababu kadhaa ambayo inatufanya Simba tuwe very focused and very serious kwenye mchezo huu. Sababu ya kwanza ni mchezo wetu wa mwisho wa kimashindano kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa unapokwenda kucheza mechi kubwa ya ligi ya mabingwa Afrika, inapendeza mechi yako ya mwisho hapa nyumbani uondoke ukiwa umeshinda, kwa ajili ya kutengeneza confidence kwa mashabiki, lakini vile vile ya kutengeneza morale kwa wachezaji. Mashabiki wanaweza wakaingiwa na wasiwasi ama uoga kuona ya kwamba timu inakwenda kucheza Guinea lakini imeshindwa kufunga timu kutoka Singida hapa. Kwa hiyo tayari mashabiki unakuwa umeshawapotezea ile confidence yao, lakini ukimiminia mtu goli nyingi hapa alafu ukasafiri kwenda zako Guinea, mashabiki wanakuwa na confidence ya kutosha. Lakini vile vile unashinda kwa ajili ya kutengeneza ile winning morale and winning mentality kwa timu. Kwa hiyo ni muhimu sana kushinda mchezo wa kesho dhidi ya Singida Big Stars ili kutengeneza hiyo hali kuelekea mashindano makubwa ambayo tuko nayo. Lakini kama haitoshi, Singida Big Stars ni timu ndogo of course kwa sababu imepanda daraja juzi tu, lakini ni timu kubwa kwa sababu ina wachezaji wakubwa. Sasa maana yake ni kwamba tunakwenda kucheza na wachezaji wakubwa wenye exposure, wenye experience, na kama haitoshi wameshacheza timu kubwa, wamecheza mechi kubwa na mashindano makubwa. Kwa hiyo ni lazima kama Simba tuuchukulie serious mchezo huu tukiamini ya kwamba tunakwenda kucheza na wakubwa wenzetu. Lakini yote kwa yote, malengo ya Simba Sports ni kucheza mpira mkubwa kesho na kupata matokeo makubwa. Na of course kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, tunaamini tunakwenda kupata matokeo. Na uzuri ni kwamba kikosi chetu chote kimekamilika hivi sasa. Amerejea Henock Inonga Baka, amerejea Peter Banda, amerejea General Moses Phiri. Kwa hiyo tuko kamili, tuko vizuri na tuko tayari.
Mwezi wa pili mna ratiba ngumu, nilikuwa najaribu kuangalia ratiba yenu mwezi wa pili. Mna mechi kama tano vile ukiacha mechi ya kirafiki ambayo mnacheza na Al Hilal siku ya Jumapili. Mnacheza michuano ya klabu bingwa, lakini mtarudi ligi kuu na Azam FC. Mtawezaje kuhandle hii? Kama ni mwezi dume sana kwenu.
Sisi ndo tunapenda ratiba za hivyo. Ratiba ya mpira ndio ratiba yetu sisi. Sisi kazi yetu ya kwanza msingi ni kucheza mpira. Tukipangiwa ratiba ya mpira tuna enjoy, tunafurahi. Kwa hiyo tunakwenda kucheza, tuna safari ya Guinea, lakini vile vile tunakuwa karibisha Raja Casablanca hapa, lakini vile vile tuna Azam FC. Hatuna mashaka. Mechi zetu zote hizo tuna uwezo wa kuzimudu vizuri na kuzicheza vizuri na hatimaye mashabiki wetu watafurahi.
Tumeona wengine tayari wameshazindua jezi za kwenda kuchezea kwa maana kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Labda kuna taratibu na nyinyi mnataka mfanye uzinduzi wa jezi zenu za kwa ajili ya michuano ya klabu bingwa.
Ya, hilo haliwezi kuwa swali kwa Simba Sports kwa sababu miaka yetu yote ambayo tumeshiriki michuano ya Afrika tumekuwa na jezi maalum kwa ajili ya michuano hiyo. Kwa hiyo maanake ni kwamba tunaendelea pale pale ambapo tuliishia msimu uliopita. Kwa hiyo mashabiki watulie, watatambulishiwa jezi zao maalum kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Umezipenda lakini zile za nini?
Zipi? Sijaona. Sijaona.
Hujaziona kabisa, si zipo zile?
Sijaona sasa. Wapi? Wewe hapa Simba utaona jezi za mtu mwingine, unaona jezi ya Simba Sports?
Hata kwenye mitandao.
Hapana.
Msemaji, kuna maneno yanazagaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kocha msaidizi Juma Mgunda. Hebu watoe hofu wana Simba.
Mwalimu Juma Mgunda alisafiri kuelekea nyumbani kwao Tanga, anauguliwa na mama yake mzazi. Kwa hiyo alikwenda kumuona na kumuuguza mama yake mzazi, na hii leo amesharejea Dar es Salaam, na jioni ya leo majira ya saa 10 atakuwa sehemu ya benchi la ufundi watakaosimamia mazoezi ya mwisho kuelekea mechi yetu dhidi ya Singida Big Stars. Lakini kama haitoshi, Kesho atakuwa sehemu ya technical bench kwenye mchezo wetu dhidi ya Singida Big Stars. Kwa hiyo Mgunda yupo, Robertinho yupo, kwa hiyo mchanganyiko wa samba pamoja na boli tembee kesho nakwenda kuonekana.
Wakati wanarudi kutoka Dubai ulisema kutakuwa kuna pila Samba Loketo, lakini kwenye michezo ambayo imechezwa mpaka hivi sasa kama bado halijaonekana hivi.
Samba Loketo. Labda kama hujaliona Samba Loketo. Mechi yetu dhidi ya Mbeya City, Samba Loketo ilionekana na watu wakaenjoy. Ilikuwa ngumu kwa sababu bado wachezaji walikuwa na mchoko hapa na pale, kwa hiyo haikuonekana kwa 100% Samba Loketo. Mechi iliyofuata ikawa dhidi ya Dodoma Jiji, Samba Loketo haikuonekana kwa sababu ya mazingira ya uwanja, lakini vile vile sehemu kubwa ya wachezaji hawakuwepo. Kwa hiyo Samba Loketo haikuonekana sana. Mechi iliyofuata dhidi ya Coastal Union, kombe la shirikisho, ile ni mechi ya kucheza kwa akili na mahesabu. Ni muhimu kufuzu, tukashinda tukafuzu. Samba Loketo original Pira Dubai ni kesho Benjamin Mkapa dhidi ya Singida Big Stars. Watu ndio watakwenda kuenjoy kesho Simba yao. Kwanza timu imekamilika, wote wetu wapo, kesho wanakwenda kuenjoy Simba yao.
Kuelekea kwenye michezo hii ya kimataifa, mara nyingi mmetumia slogan ya Visit Tanzania kwenye jezi zenu ambazo mnakuwa mnazindua. Kwa awamu hii mtaendelea na Visit Tanzania au kutakuwa na tofauti?
Tutawajulisha tunakujaje wana Simba, tunakujaje safari hii kwenye michuano hii mikubwa ya Ligi ya Mabingwa Afrika, lakini niwahakikishie tu ni kwamba kitakuwa ni kitu kizuri chenye maslahi na Simba, maslahi na wanasimba na maslahi ya taifa kwa ujumla. Hatutafanya makosa ya kidalali.
Na hapo kwenye udalali, posti yako moja kupitia ukurasa wa Instagram umesema kwamba sakata la manyokanyoka limenikumbusha wale madalali wanaouzaga kiwanja kimoja kwa watu wawili, na madalali wa hivyo wanakuaga na confidence sana. Pengine unaweza ukatupa tafsiri ya hawa manyokanyoka.
Achana nayo hayo. Hayana tija sana. Muhimu ni kwamba kesho watu waje Benjamin Mkapa.
Hujakutana na madalali wale na hivi, hauna experience nayo?
Hapa mimi siwezi kudhulumiwa, mimi si mtu wa town bwana hapa.
Sawa. Cha mwisho sasa kwa mashabiki na ambao kesho mnaenda kwenye mechi yenu kubwa, unaona kocha anasema kama ni dabi vile, mechi kubwa, na ndio mechi ya mwisho kwenye ligi kuu kabla mjaenda kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Yeah.
Yeah.
Kwanza kesho ni Vunja Bei Dabi. Ni muhimu watu wakafahamu hivyo. Sisi na Singida wote tunatengenezewa vifaa vyetu na Vunja Bei, kwa hiyo kesho ni Vunja Bei Dabi. Lakini yote kwa yote kwenye Vunja Bei Dabi mkubwa ni Simba Sports Club. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kesho, pamoja na ugumu wake, lakini tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Mimi ni waombe mashabiki wa Simba, kesho tuje kwa wingi Benjamin Mkapa. Mechi iko siku nzuri na muda mzuri, ni Ijumaa. Ushamaliza pilika pilika za kazi, unakuja zako Benjamin Mkapa. Na ndio maana tunasema ni furahi day, ni siku ya wanasimba kuja kufurahi na kuenjoy Simba yao. Na kwa kuona umuhimu wa mashabiki wengi kwenye mchezo wetu wa kesho, tumeshusha viingilio maksudi. Mara nyingi viingilio huwa ni shilingi 5,000 kwenye mechi hizi za ligi kuu, lakini hii tumeamua kuifanya shilingi 3,000. Lengo ni kumpa nafasi kila mwana Simba kuja uwanjani siku ya kesho. Kwa hiyo ni waombe wana Simba wasituangushe, tunawahitaji kwa wingi sana kesho uwanjani ili tuchagize kwa pamoja Simba yetu ipate ushindi.